Jarida la Jeylax Radio.
Na kwa sababu nyinyi mnajua mimi saa zingine husema kama mbaya mbaya, leo sisi tunasema rais amefanya vizuri kutuletea nini? Maendeleo.
Kuna wengine wanaendesha propaganda potofu ya kwamba kuna watu watabaguliwa Kenya hii.
Ni lazima liwe swala la uwazi ili Wakenya wajue kwamba wakijiandaa kwenda uchaguzi unaokuja, whenever that will be, watakuwa na imani kwamba hawa sio watu wa kununuliwa.
Mlipuko ilipigia nyuma.
Ahadi zaidi mlimani, Rais Ruto akijaribu kuukwea mlima ulio na mawimbi. Kuelezea hali ilivyo katika sekta ya kahawa na majani chai katika eneo la kati mwa nchi, rais akitembelea eneo hilo. Seneta Nyutu amshtumu Rais Ruto kuhusu kukosana kwake na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi wa Gachagua. Na waziri mpya wa afya Aden Duale aapa kuyaondoa magenge ya wahalifu yaliyosheheni katika wizara ya afya.
John Wanyonyi.
Hujambo na karibu. Rais William Ruto ameanza ziara yake rasmi ya siku 5 eneo pana la Mlima Kenya, rais akizindua miradi mbalimbali ya mabilioni ya pesa kaunti alizozuru leo za Laikipia na Nyeri. Anavyosimulia mwanahabari wetu Juma Wafula, rais amewataka wakazi wa maeneo hayo kutoshawishiwa na viongozi wanaoeneza propaganda, akisema yeye ataendelea kuzuru eneo hilo licha ya pingamizi zinazotolewa.
Kuna wengine wanaendesha propaganda potofu ya kwamba kuna watu watabaguliwa Kenya hii.
Rais alianza ziara yake kwa kuzuru kaunti ya Laikipia kwa kuzindua miradi ya mamilioni ya pesa.
Leo asubuhi tumeanzisha mradi wa shilingi milioni 720 kuunganisha watu 4,000 wapya kwa huduma ya stima.
Ruto alizuru shule ya Nanyuki DEB na kuahidi ujenzi wa madarasa mengine mapya.
Hii Nanyuki DEB kutoka madarasa 6 nitaongeza iwe madarasa 10.
Rais amewahakikishia wenyeji wa Mlima Kenya wapuuza mahasimu wake wanaoeneza propaganda eti eneo hilo limesahaulika kimaendeleo.
I want to assure you there is no community, there is no county, there is no region that is going to be sidelined in the broad-based government. We are going to work together as one people.
Licha ya matarajio ya wengi kwamba rais atakumbana na uhasama kufuatia kutengana na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, Ruto alilakiwa kwa heshima katika ziara aliyoandamana na naibu wake Kithure Kindiki.
Tuweke umoja wa taifa. Nchi yetu ni nchi moja, and all the regions of Kenya can develop together.
Rais alizuru Laikipia Mashariki na Magharibi kabla ya kufululiza hadi kaunti ya Nyeri na kulakiwa na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga.
Nataka nimshukuru rais kwa sababu ametuletea maendeleo, na kwa sababu nyinyi mnajua mimi saa zingine husema kama mbaya mbaya, leo sisi tunasema rais amefanya vizuri kutuletea nini? Maendeleo.
Nasikizeni watu wa Nyeri, kura yenu ndio tumetumia kutengeneza serikali hii. Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau au mahali mlinipatia kura zenu? Na nitahakikisha barabara zenu lazima zijengwe, lazima nirudishe na heshima, na mtu asiwaambie ati oh, kuna njama sijui ya kubagua nani.
Jumatano, Ruto ataendeleza ziara yake ikiwa ni siku ya pili ya siku ya tano ya ziara yake Mlima Kenya, ambapo atazuru kaunti 9 za Mlima Kenya kuzindua na kukagua miradi ya maendeleo.
Rais William Ruto ameahidi kuwa serikali kupitia bunge inaratibu sekta ya majani chai ili kuhakikisha kuwa bei yake haiendi chini ya shilingi 100 katika siku za usoni. Wakati huo huo, rais anaahidi kuimarisha bei ya kahawa sio tu mlimani ila kote nchini kunakokuzwa kahawa. Mwandishi wetu kusini mwa kaunti ya Murang'a Philip Kiprop anaarifu zaidi.
Nimekubaliana na watu wa KTDA ya kwamba sisi kama serikali tutawasaidia na shilingi bilioni 1 waweze kutengeneza another processing facility in the next 3-4 years. Tunataka kuenhance mpaka iwe minimum price ambaye mkulima atapata kwa chai kwa kilo moja Ni shilingi 100.
Ni wasia wake Rais Ruto akiongea na idhaa kutoka Mlimani hiyo jana, akisema serikali yake inaandaa sheria ya kuhakikisha kuwa bei ya majani chai siku za usoni haiendi chini ya shilingi 100 kwa kilo. Ila si mara ya kwanza au ya pili rais amenukuliwa akitoa ahadi kwa wakulima wa majani chai na kahawa.
We changed the law to remove taxes on materials for packaging of tea. We did that in the last year's budget as a first step. Number two, I want to promise you that we must develop common user facilities so that we begin the branding of our tea.
Ila wakulima mlimani wanasemaje?
Kahawa hapa Katanga ni ukora wa kuiba kahawa ikiwa imepelekwa kwa factory. Mimi kahawa yangu nilikata, nilipandilia mikorofia.
Majani chai, kahawa, makadamia, avocado, tunaomba atuangalilie zaidi. Alituahidi na bado tunangoja azidishe na kutimiza ile ahadi yetu alitupea.
Moses Gashui ni mmoja wa washikadau katika sekta ya ukulima wa kahawa na majani chai kwa miaka mingi.
Wako na madeni nyingi sana, na yeye mwenyewe alikuwa ametuahidi hiyo madeni, akichukua serikali atatusaidia kulipia ile madeni. Hiyo ndio kitu moja tungetaka sisi kama wakulima wa kahawa, majani chai, kwa sababu sisi tunalia kama saa hii bonus iko karibu kutangazwa, mini bonus, na hiyo pesa tunaona ni kidogo. Angalau watengeneze soko ya nje ili tuweze kupata manufaa ya ukulima wetu.
Kwingineko, waziri mpya wa afya Aden Duale ameahidi kutoa majina ya matapeli milioni 3 ambao wamekuwa wakitatiza bima ya afya nchini, hasa ile ya zamani ya NHIF. Duale alikaribishwa katika wizara ya afya na waziri anayeondoka Daktari Deborah Barasa. Ameeleza kuwa matapeli hao walichangia pakubwa kuyumba kwa NHIF. Hayo yamejiri huku wahudumu wa afya walio chini ya mpango UHC wakiandamana jijini Nairobi wakimtaka waziri mpya kuhakikisha lalama zao zinaangaziwa. Shadrack Kiplang'at anadhamini zaidi.
Seeing even the donor funds that are dwindling, we need to really work and gain the momentum that we need to have this implemented to the fullest.
Ni aliyekuwa waziri wa afya Deborah Barasa akimpokeza usukani Waziri Duale atakayeiongoza wizara hii baada ya mageuzi ya baraza la mawaziri juma lililopita.
Please call me bulldozer, but I'm not here to bulldoze over anyone. I'm here to remove roadblock. I'm here to break bureaucracy and open up the space for health workers to do their job, for communities to be served.
Waziri Duale akiahidi kuwafichua matapeli milioni 3 anaosema walitatiza bima ya zamani ya afya ya NHIF.
When an audit was done on the system of NHIF, 300, I mean 3 million fake people who were accessing NHIF resources were found out. We know their names.
Duale amedokeza kuwa ana nguzo sita atakazoangazia na kwamba madeni ya SHA yatalipwa katika kipindi cha wiki 2 zijazo.
The ICU and the HDU bed rebate has been enhanced to Kenya shillings 28 per day, 28,000 per day, while oncology package for cancer patients has been enhanced.
Alipokuwa akipokezwa hatamu, wahudumu wa afya chini ya mpango wa UHC walikita kambi nje ya afisi hizi wakimtaka Waziri Duale kushughulikia lalama zao. Seth Panyako ni katibu wa muungano wa wauguzi.
Tunataka mambo hii isiyetatuliwe.
Sababu ya PNP ni kwamba mmeshafanya kandarasi duni kwa miaka ngapi?
Aidha, Waziri Duale ameahidi kuandaa kikao na wadau katika sekta hiyo ili kupata suluhu ya lalama zao.
Na nimesema wanipe wiki 3 niongee na other stakeholders wakiwa na county government, niongee na National Treasury, niongee na bunge, niongee na rais. Hakuna shida dunia hii haiwezi kutatuliwa.
Mrengo wa upinzani umetishia kupinga uteuzi wa wenyekiti mpya wa Tume Huru na Uchaguzi na Maeneo ya Mipaka nchini IEBC iwapo Rais Ruto hatawahusisha kabla ya kufanya uteuzi huo. Ukiongozwa na Kalonzo Musyoka, viongozi hao wanadai jopo la kupiga msasa wanaomezea mate nyadhifa mbalimbali za IEBC linaendelea kusaini maafisa wengine ambao hawajahitimu kwa mujibu wa sheria. Paul Kibet anaarifu zaidi.
Mchakato wa kubuni upya tume ya uchaguzi nchini IEBC huenda ukakwama iwapo tishio la upinzani kuhusu zoezi zima litakuwa jambo lenye mashiko. Upinzani kuongozwa na Kalonzo Musyoka na Martha Karua wanasema lazima wahusishwe kikamilifu katika uamuzi kuhusu atakayeteuliwa kuwa mwenyekiti mpya wa IEBC.
Tuko tayari kuchukua hatua yoyote ile. Wale ambao walikuwa wanataka kuwa wenyekiti, tunaangalia kabisa kwa kindani, hatulali, haliwezi kuwa swala la upande mmoja.
Left out Kenyans with credible qualifications and experience. It happened the same way with those who applied for chairperson. Quite a number of those who made the list have questionable credentials and some of them have partisan interests.
Wakihutubia wanahabari hapa Nairobi, upinzani wamekosoa jopo la uteuzi wa IEBC kwa kutoorodhesha wanaotimu barabara.
Uwazi ni lazima liwe swala la uwazi ili Wakenya wajue kwamba wakijiandaa kwenda uchaguzi unaokuja, whenever that will be, watakuwa na imani kwamba hawa sio watu wa kununuliwa. Kumbukeni yaliyofanyika 2022, bado Wakenya wengi wana machungu.
We expect Ruto to consult His Excellency Kalonzo Musyoka. Any appointment of the chairperson or commissioners without reverting to the opposition is totally unacceptable.
Ni vyema kutaja kwamba taifa la Kenya limekuwa bila tume hiyo muhimu yamkini miaka 2 sasa, jitihada za awali za kuiunda zikikabiliwa kisheria. Upinzani sasa ukitaka jopo hilo linaloongozwa na Nelson Makanda kufuata sheria na uwazi unaotakikana.
Na tuna haki kwenda mahakamani sababu tuliweka ile ripoti kwenye sheria. Mawakili wetu wako tayari kuelekea mahakamani. Mheshimiwa Kalonzo.
We challenge the IEBC selection panel categorically explain how Ms. Midivo and Katwa Kigen were shortlisted. We also urge the panel and anybody else who has conflict of interest.
Kisheria, jopo hilo lina siku 90 kukamilisha zoezi la kuunda upya tume hiyo ya uchaguzi, zoezi ambalo linatarajiwa kukamilika kabla Juni mwaka huu.
Tukisalia katika masuala ya IEBC, usimamizi wa uchaguzi na tajriba ya makamishona yamekuwa mjadala mkuu katika mahojiano ya kuwateua wasimamizi wapya wa IEBC. Jopo la kuwateua makamishona wapya linastahili kukamilisha zoezi hilo kufikia Juni mwaka huu. Anavyosimulia Daniel Kiplimo, Wakenya 105 waliorodheshwa kuhojiwa ili kujaza nafasi sita za makamishona wa tume ya uchaguzi nchini.
Mmoja baada ya mwingine waliwasili katika chuo cha bima eneo la South C hapa jijini Nairobi kuhojiwa. Akiwa wa kwanza kuhojiwa, Arnold Mutwiri Njabani kutoka eneo la Tharaka Nithi ameahidi kuzindua vigezo viwili vya kuboresha usimamizi wa IEBC akiteuliwa na jopo hilo la Daktari Nelson Makanda.
I wish to introduce only two currencies. Currency number one is observance to the rule of law, and the currency number two is timelines. So with my experience, I want to anchor all my work based on those two.
Mutwiri ametetea tajriba yake ya kufanya kazi katika tume ya uchaguzi nchini, akisema amepata ufahamu wa jinsi ya kuiboresha pamoja na programu inayohusisha wapiga kura katika usimamizi wa mfumo wa uchaguzi.
A voter-based approach in the management of elections, whereby everything should rotate around the voter. In our programs, whatever we do, the voter should always come first.
Kisha kutoka Kisii akawasili Betty Sungura kuelezea ujanja atakaotumia kuleta uadilifu wa uchaguzi akihudumu kama kamishna katika jumba la Anniversary.
I could see what it is to be part of the governance journey in this country, part of we have in electoral integrity. We actually bridge that deficit that we have and as well as boost public confidence.
Sungura pia atawekeza katika ukaguzi wa matumizi ya fedha za IEBC, kushinikiza uundaji wa sera pamoja na kuweka mikakati ya kutimiza wajibu wa tume hiyo.
I am trained and certified in Bridge, which is a very critical elections training. I'm also trained in electoral processes, and therefore that gives me the grounding in electoral processes.
Kesho jopo la uteuzi litawapiga msasa Wakenya wengine watano kuhudumu kama makamishna wa IEBC kwa kipindi cha miaka 6 ijayo. Jumla ya Wakenya 105 waliorodheshwa kujaza nafasi ya makamishna wapya.
Kwingineko, washukiwa wa mauaji ya msichana wa mkimbizi Gala Eden watazuiliwa kwa kipindi cha siku 14 zaidi. Mahakama ya Wajir imeamuru kuzuiliwa kwa washukiwa wakuu watatu katika kituo cha polisi cha Wajir ili polisi watekeleze uchunguzi wao.
Accordingly, I do grant the 14 days as prayed. They shall be remanded in custody at Wajir Police Station.
Akizungumza mjini Wajir, mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa Jinsia na Usawa Rehema Jaldesa amesema tume yake itahakikisha haki imepatikana. Gala Eden mwenye umri wa miaka 17 aliozwa kwa lazima kwa mzee wa umri wa miaka 55 kabla ya kuuawa na mwili wake kuteketezwa.
She's a minor into a forced marriage. She's a woman, a young woman for that, but her life was cut very short. Thirdly, she's a refugee, and being a refugee makes her vulnerable, that this matter should face the full force of the law.
Jeylax Radio, hapa penyewe.
Radio Superfine.